Kusimama na kauli yako. Nilipokupa zile taarifa kwamba familia yetu inanyanyaswa, na ni kweli kwamba amefanyika mambo yale pale, familia yetu haijui kama kuna jiwe linawekwa, kuna watu wanakuja, kuna mtu kanunua. Matokeo yake mzee wetu anaambiwa kwamba twende tukakuoneshe mnunuzi aliyenunua. Nyumba ya kwangu mimi unanionyesha mnunuzi aliyenunua, ambaye nami sijui. Umeona? Ukaingia Utemi, kulikuwa na Mtemekela, Sadiki na Magesa. Umeona? Amechukua jembe bibi kutaka kwenda kumpiga Magesa kwa sababu kuvamia lile eneo. Angalia umri huu anachukua jembe anatapatapa kwenda kumpiga mthamini wa wilaya kwa sababu amechukizwa na mambo yale. Lakini kwa sababu nilikwambia na ukaniambia juzi kwamba nitakuja niandalie huyo bibi, nikasema Mheshimiwa Pinda anasimama katika kauli yake, anasimama katika msimamo wake, na ndicho alichokihitaji Mheshimiwa Rais hicho, kutatua migogoro.
Maelekezo ya wizara ni kuondoa migogoro isiyokuwa na sababu. Ulimkuta mtu umepapenda, fanya makubaliano kimsingi, ili mkishakubaliana tekeleza mlichokubaliana. Utaona, kwani wangeandamana hao? Hata wangesikia waziri kaja hapa wangekuja tu, mzee tunakushukuru sana, pale tulifidiwa vizuri kwa furaha kabisa. Hela ilishakuja, kwa sababu kama mmeuza viwanja sasa hapo pana ubishi gani kwamba mjapata fedha? Kwa hiyo ninachokuelekeza mkuu wa wilaya, fata hayo. Hilo eneo ambalo kama watakuwa, manake hawakukataa kwa makusudi, walikataa kwa dhamira kwamba eneo lile linaloachwa wazi, yani mnalichukua tu bure bure, haiwezekani. No. Wala hata hiyo sheria haipo kabisa. Kwa hiyo ardhi ile ithaminiwe, afisa ardhi huyo mwekezaji ajue alikuta pana watu. Hicho ndo maelekezo yangu. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, lizingatiwe hilo. Hawa hawatakataa kipande hicho, watakuwa wamefidiwa, wamepata kifuta jasho chao cha kutunza ardhi kwa miaka nenda miaka rudi. Hivi tuchukulie wangekuwa hawa hawapo lile eneo, si lingekuwa limeshajengwa nyumba za kawaida za watu wengine, lakini hawa walikuwa wanalitumia kama sehemu ya kushusha nazi, kufanya nini, kuendesha maisha yao.
Na mara nyingi.